Tuambie tu.
Ni kwamba huu uongozi ambao unaongozwa na Bwana Musa Ndile sio mzuri, kwa sababu wanagawa maeneo na baadhi wanajigawia wenyewe. Kama nitaongea uongo, Mungu akanichome mwisho siku ya Kiyama, lakini naongea ukweli na Mungu anijalie nisimamie kwenye haki na ukweli.
Walipatikanaje?
Hawa viongozi yaani hii kamati imechakatuliwa mara tatu nafikiri, kama sikosea, wafanyabiashara. Kuna kamati ilikuwepo mwanzo ambayo na mimi nilikuwepo, kuhusiana na nakumbuka hata mheshimiwa alikuja hapa nikaongea, baadaye nikawa na mambo mengi nikaondoka, lakini nilikuwa nafanya biashara hapa hapa. Wakachaguliwa kamati nyingine na wengine wakachaguliwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaonufaika nao. Sasa kwa hichi ninachokiongea, naomba Mheshimiwa wakili msomi, na nadhani anakijua, akifuatilie na turekebishiwe hili swala. Hatutaki mtu anayechukua fursa kwa kuwaumiza watu. Hili ni janga limetokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisema tusingeliongelea hili swala, ukasema mheshimiwa asafishe hapa wote, mheshimiwa mkurugenzi, ungekuja hapa kesho ungekuta unaambiwa ile eneo la mtu fulani amepangishwa, ile eneo la mtu fulani amepangishwa, ile eneo la mtu fulani amepangishwa. Ninachokiongea hapa ni kitu cha kweli kabisa.
Haya, nimekupata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalijua jua hili? Huu uongozi unapatikanaje hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo amesema mfanyabiashara, tatizo la hapa kwanza kulikuwa kuna siasa. Watu walikuwa wanatumia fursa za aina mbili, kufanya siasa kwa migongo ya wafanyabiashara na kujipatia maslahi yao. Na hili ndio jambo nilipozungumza nao, niliwaeleza hatutalifumbia macho na nitalisimamia mwenyewe. Nitataka nijue nani anaingia, ametoka wapi, amefikaje hapa. Hii kamati nilisema hatuji hapa kuumba mbingu mpya, hatutaki kumwonea mtu. Kama wafanyabiashara wakisema hatutaki, hatutaki. Wakisema wanataka, tunataka. Lakini na wao wasiseme tunataka kwa sababu wanataka waingize maslahi yao kwa kuondoa yaliyokuwepo. Kwa kamati ya usalama ya wilaya, kwa uwazi kabisa tutashinda hapa. Mimi niliwaambia nitajenga ofisi ya muda, nitakuwa naamkia nafanyia kazi hapa. Kama kuja kuiba waje waibe, nikiwepo niwaone. Kwa kama ni kamati tutaweka mchana kweupe kama ulivyokuja leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wachague kwa uwazi, tujue nani amechaguliwa. Kuna swala la ulinzi, waliondolewa walinzi hapa waliokuwa wanalinda. Nimewaambia jeshi la akiba tuna vijana, tutaleta vijana 20 watachaguliwa, waombe kazi kama vijana wengine, wakae wakilinda, asije mtu akafanya ujanja ujanja hata kusababisha ajali ambazo hatuzielewi. Hayo ndio yalikuwa maombi yao Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuahidi tutafanya hivyo.
Asante. Mnaonaje hili siliko sawa? Siliko sawa? Haya, asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikupongeze sana. Tunataka watu wanaoshughulika na masuala ya watu, viongozi wanaoshughulika na masuala ya watu, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Umefanya vizuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuwa mbele, mstari wa mbele. Unajua hata unapoongea kiongozi inajulikana tu, kama ni taarifa ya kuandikiwa inajulikana, kama ni taarifa ya site ya mtu aliyeko ofisini anashinda site unaiona tu, si mnaona eh? Si mnaona eh? Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana. Yakitokea mambo tuhangaike nayo sote. Haya, anayefuatia. Kwa hiyo hili mkuu wa wilaya ataendelea nalo. Nakushukuru sana msemaji, na mimi niwaambieni tujenge utaratibu wa kuwa tunasema, tunatoa maoni kama alivyotoa, na wewe kama umeguswa, kama una jambo la kusema na wewe unapewa nafasi ya kusema, wala tusiweke moyoni mambo ambayo yanahusu hoja. Mwenzetu ametoa hoja, Na bahati nzuri kaitoa kwa uwazi na wengine wameiona hivyo hivyo. Kwa hiyo siku mkikaa kama wengine na wenyewe wana hoja na wenyewe watasema hivyo hivyo. Si ndio hivyo ndugu zangu? Unajua sasa hivi hii mambo ya familia za mtoto mmoja mmoja hizi shida yake ndo hii. Tunakuwa na watu hawajawahi kuzoea hoja. Sisi ilikuwa ukikaa huko kwenye vijiwe vya vijana wenzako afu ukarudi unalia unaongezewa kiboko. Profesa Kabudi na Profesa Kitila wanajua hiyo. Unaongezewa kiboko kwamba kama wamekuzidi hoja unarudi unalia hapa na wewe wajibu. Hoja inajibiwa kwa hoja. Sasa siku hizi inatokea mtu tangia makuzi yake yote hajawahi kukosolewa wala hajawahi kusemwa. Kwa ngozi yake nyepesi kuliko ya ulimi. Ikitolewa hata hoja kwenye shughuli kama hii inampa shida. Hiyo sio. Kwa hiyo bana, mimi nashukuru umetoa hoja. Watu mwe mnatoa hoja hivi hivi ndivyo taifa linavyotakiwa kujengwa. Kwa hiyo ametoa hoja na wengine kama wana hoja, siku kikao kitakapoitwa na mkuu wa wilaya amesema kwa uwazi mchana kweupe. Na wewe kama una hoja na wao waje na wenyewe waseme vile vile. Ehe, tuendelee.
Mimi naitwa Tisamo Kibule, ni mfanyabiashara sokoni hapa, kati ya watu walioathirika kwa kiasi kikubwa. Ina maana nilivyoingia ndivyo hivyo nilivyo mpaka sasa hivi, mali zangu zote hapo zimeteketea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwapongeze na nimpongeze mwenyekiti wetu wa soko, amesimama kwenye yale ambayo tulikuwa tumemshauri na tulikuwa tunaomba yafanyike, na naamini yatafanyika. Lakini nilikuwa na ushauri mdogo tu. Kuna kitu kimoja ambacho mwenyekiti wetu pale amesahau, sidhani kama amesahau ama hakuona umuhimu, lakini kina umuhimu. Tulishauri kuhusu ramani. Kuna ramani ambayo ilikuwa imeshauriwa na halmashauri. Kuna ramani ambayo sisi kama wafanyabiashara tuliona inafaa na tukaambiwa tuichore, tukaipeleka halmashauri. Baadaye ile ramani haikurudishwa ramani ambayo tulikuwa tumeshauri, ikaletwa ramani ambayo ilikuwa imeshauriwa na halmashauri. Lakini tunaona kama mapungufu kwenye ile ramani ni mengi, na swala kama hili tulikuwa tumezingatia kwenye ramani ile ambayo tulikuwa tumeichora. Sasa kwa sababu huko hapa tunaamini matatizo yametokea, lakini kinaweza kikawa ni chanzo cha kuondoa matatizo zaidi mbeleni. Tuwaombe ile ramani tuliokuwa tumechora, hem, jaribuni kukaa muangalie umuhimu wa ile ramani na tuangalie namna gani inaweza kutumika kwa ajili ya faida ya wafanyabiashara, kwa sababu ramani ilikuwa ni kwa faida ya wote. Kuweka miundombinu ambayo inaweza kuwa faida kwa wafanyabiashara, lakini kuweka miundombinu ambayo inaweza kurahisisha soko kama halmashauri kupata ushuru wao kwa urahisi. Tuhofie sana kujenga eneo ambalo mwisho wa siku mfanyabiashara hafanyi biashara, lakini